Tulia hapo hapo uweze kupata simulizi mpya na nzuri sana yenye mafundisho mengi ndani yake. Ikiwezekana muite na mwenzako ili asiweze kupitwa na simulizi ambayo leo ndiyo inaanza. Natumaini uko salama kabisa na simulizi yetu mpya inaitwa Mjeshi Wangu. Usiache kulike, usiache kucomment, usiache kulike na kusubscribe ili usipitwe na chochote ambacho tunakiposti hapa kwenye channel yetu. Naomba niweze kutumia jina la Mariam ingawa sio jina langu halisi. Mariam anasema mimi nimezaliwa mkoa wa Tanga ila nimekulia mkoani Dodoma katika wilaya ya Chamwino. Kwetu tumezaliwa wawili tu, nikiwa mimi ndio wa mwisho, nikiwa nimetanguliwa na kaka yangu ambaye alikuwa anaitwa Omar. Tulibahatika kuishi na mama yetu tu kwa sababu baba yetu alifariki mimi nikiwa mdogo sana. Yaani hata sikumbuki sura yake, labda nimwangalie tu kwenye picha. Mama yetu hakuwa na kazi ya kuajiriwa wala hakuwa na biashara kubwa, ila alikuwa akipika chapati, mandazi na vitafunwa vingine ili aweze kutulea, na hakika aliweza kupambana mno. Pumzika kwa amani shujaa wangu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Hapo mimi nilikuwa niko darasa la 3 na kaka yangu alikuwa yupo darasa la 5. Ilinyesha mvua kubwa mno, ikapelekea maji mengi kujaa katika daraja ambalo tulikuwa tunavuka kwenda shule na kurudi nyumbani. Ikabidi walimu watuzuie kuondoka watoto wote ambao tunapita kwenye lile daraja mpaka pale ambapo maji yatakuwa yamepungua. Kumbe mama aliweza kupata hofu. Yeye hofu ilipomshika aliweza kujua kwamba watoto wangu wanaweza kuruhusiwa kuweza kurudi nyumbani, na akapita pale kwenye daraja na kusombwa na maji. Ikabidi mama sasa aanze safari ya kuja shule kuweza kutuangalia akiwa ameongozana na jirani yetu ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Ila alipofika tu kwenye ile daraja aliweza kukanyaga kujaribu kwamba kuona maji yale yangefaa kuvuka ama la. Hapo hapo aliweza kusombwa na kwenda kukutwa kwenye kijiji cha pili ambapo ndio mto ule ulipokuwa umefika huko. Mama yangu ikawa ndio mwisho wa uhai wake, kipenzi changu. Sisi tuliendelea kubaki pale shule mpaka majira ya saa 11 jioni, ndio maji yakawa yamepungua na tukaweza kuruhusiwa kuweza kuvuka. Sasa tulipofika nyumbani tukakuta kuna watu wamejaa na yule jirani yetu alikuwa analia sana. Sisi tulibaki tumeduaa hatuelewi nini kinaendelea. Ikabidi yule jirani atuchukue mpaka kwake, akatupa chakula, akasema nyie mpumzike hapa, na yeye akaondoka. Na alirudi baada ya dakika kadhaa akiwa ameongozana na bibi yetu mzaa mama. Na bibi alikuja kutuchukua, tukaenda nyumbani na tukashangaa watu wamezidi kuwa wengi na walikuwa wanalia huku wakitaja jina la mama. Sisi tukaanza kulia lakini tusielewe kitu gani kinaendelea. Tulipelekwa mpaka ndani, tukamwona mama yetu ambaye mwili wake ulikuwa umeharibika vibaya sana. Basi bibi yetu alituita pembeni na kuweza kutueleza kila kitu kwamba mama yetu amefariki na hatutaweza kumuona tena. Jamani jamani, tulilia sana siku ile. Basi taratibu zikafanyika, mama yangu akaweza kusafirishwa na alisafirishwa kuweza kurudishwa nyumbani kwao Tanga. Na mimi na kaka yangu pamoja na mizigo yetu tuliweza kuchukuliwa na vitu vyetu havikuwa vingi sana, kwa hiyo wote tuliweza kurudi Tanga. Basi maisha yaliendelea na tulikuwa tukiishi na bibi yetu mzaa mama. Tukaanza kwenda shule baada ya kuweza kuandikishwa tena katika sehemu ambapo kijiji chetu kilikuwepo. Baada ya kama miezi 4 hivi kupita, akaja shangazi yetu ambaye ni mdogo wake na baba yangu. Alikuwa anaitwa Aisha. Alikuja kuniomba mimi kwa bibi ili aweze kumsaidia majukumu. Nikaondoka nikamwacha kaka yangu kwa bibi, mimi nikaenda rasmi kuishi kwa shangazi Aisha maeneo ya Mkuranga. Maisha yalikuwa ya kawaida sana, ila palikuwa na amani kubwa sana hapo nyumbani. Nilimkuta shangazi yangu akiwa na watoto wake watatu wa kiume na mimi nikawa ndio mtoto pekee wa kike. Basi niliendelea na shule nikiwa bado niko darasa la 3. Yeye shangazi yangu alikuwa ndio kila kitu pale nyumbani, maana mumewe alikuwa amepooza na alikuwa amebaki mdomo tu ndio alikuwa anaweza kuongea, lakini mwili wote ulikuwa umepooza. Maisha yalisonga huku shangazi akiwa anamuuguza mume wake na anahudumia familia kuanzia kula mpaka kila kitu.
Yeye pia hakuwa ameajiriwa, ila alikuwa anauza mboga mboga tu za majani, matunda, na alikuwa anauza pale pale nyumbani, na siku nyingine anapopata muda basi alikuwa anatembeza, anafanya usafi kwenye nyumba za watu wenye uwezo, na yote hayo alikuwa anafanya ili mradi pale nyumbani tuweze kupata mahitaji yote ya muhimu. Mimi nikiwa binti yake pale nyumbani hakukuwa na ubaguzi hata siku moja. Wote walinipenda sana na mimi nikaanza kumsindikiza kwenye vibarua vyake, tukawa tunapata riziki ya kula na mambo mengine yalikuwa yanakwenda vizuri tu. Basi maisha yaliendelea hivyo na hatimaye niliweza kumaliza darasa la 7 na nikabaki nyumbani kusubiria matokeo. Wakati nikiwa hapo nyumbani, tukawa tunabeba matunda na mboga mboga na kuweza kupita kwenye nyumba za watu, ambapo huko kote tuliweza kuuza, nyumba nyingine hatukuweza kupata biashara. Na siku nyingine pia tuliongozana na kaka yangu ambaye alikuwa ndo mtoto wa kwanza wa shangazi, na wengine walikuwa wadogo, wao walikuwa wanakwenda shule. Maisha yalikuwa ya upendo sana, yani mama yangu na baba yangu walikuwa imara, japo walikuwa ni shangazi yangu na mjomba wangu, lakini mimi niliwaita baba na mama. Nashukuru niliweza kufaulu kwenda kidato cha kwanza. Nikaweza kuanza shule na ikawa ndo ratiba ya asubuhi, naamka, nafanya usafi, najaza maji, ndo naenda shule. Shangazi alikuwa anabaki kumhudumia mjomba na mdogo wangu mdogo, kisha anawaacha na kuweza kuingia mtaani ambapo alikuwa anauza mboga mpaka maeneo ya saa 11 jioni, na ndio yeye alikuwa anarudi nyumbani. Wakati tunaendelea kufanya usafi katika nyumba za watu wenye uwezo, kuna siku tukapita kwenye nyumba fulani hivi ambayo ilikuwa kama mtaa wa tatu hivi kutoka nyumbani. Tulipofika hapo tuliweza kukaribishwa na mama. Shangazi akajielezea kwamba anafanya usafi, anafua nguo, kuosha vyombo na kuweza kupika. Basi yule mama akatuambia kwamba sawa, nashukuru sana, ila kwa leo sina kazi yoyote ile, labda muweze kuingia tuweze kupika wote mle na muweze kurudi tu nyumbani au mpate hata angalau chai. Basi tukamshukuru tukaondoka, na tulipofika kama hatua 5 hivi, yule mama akatuita akamwambia shangazi, naomba namba yako, kuna rafiki yangu anatakaga watu wa kumsaidia kazi. Basi shangazi alimpa namba na tukaweza kuondoka. Baada kama siku 3 hivi, shangazi akapigiwa simu na yule mama akisema anahitaji mtu wa kusuka. Shangazi yangu hakuwa akijua kusuka vizuri, ila akakubali tu ili aweze kupata riziki, na alienda. Alipofika huko alifanya shughuli zake na pamoja na kusuka, na alivyomaliza alipewa noti ya shilingi 10,000, akapewa mchele pamoja na samaki sato wakubwa wawili. Shangazi alirudi akiwa anachekelea mpaka kubusu wale samaki. Siku hiyo ilikuwa siku ya furaha kwa familia kwa sababu tuliweza kula chakula ambacho hatukumudu kula kwa kipindi kirefu. Mimi na shangazi muda wote tulipokuwa jikoni tulikuwa tunamshukuru yule mama, na hata tulipoweka chakula kwenye mkeka, kaka zangu wote walikuwa wanachekacheka kwa furaha wa chakula cha siku hiyo. Urafiki ukawa mkubwa kati ya shangazi yangu na yule mama. Tukawa tumezoea kwenda pale kwake kufanya shughuli mbalimbali na kurudi nyumbani. Miaka ilisogea na nikaweza kumaliza kidato cha 4. Basi siku ya graduation yangu yule mama tulimwambia kwamba ndio siku ya graduation yangu, akasema yeye atakuja na keki, mapambo pamoja na chakula. Ni kweli alikuja navyo, tulikula, tukanywa na kuweza kufurahia kwa udhamini wa yule jirani yetu. Basi hiyo ndio sehemu ya kwanza ya simulizi ya Mjeshi Wangu, na usiache kuweka maoni yako hapo chini ili niweze kujua kile ambacho unacho baada ya kuweza kufuatilia sehemu hii ya kwanza.